Nikasema wanakuja hawa. Kama wanaanza kunukuu maandiko kwamba Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, alafu maandiko hayo wanamtwisha asiye sawasawa, kasema ataabudiwa hata pasipo kujielewa, lakini yeye anabaki kuwa ni nuru ya ulimwengu. Hakuna zaidi yake ambaye anastahili kuabudiwa peke yake. Yairo alipoenda kwa Yesu, alipomfuata kwa Yesu, cha kwanza alichokifanya Yairo akaanguka. Maana yake ni nini? Akajisalimisha kwa Yesu Kristo kwamba naamini Yesu Kristo, katika wewe huko muujiza kutoka kwako nitaupokea wa binti yangu kupona. Na mimi nasema muujiza wako upo kwa Yesu aliye hai. Usiwe na shaka, usiwe na tabu. Cha kwanza, ishara ya kuhakikisha kwamba umeamini, lazima umsujudie Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo, uanguke mbele za Yesu Kristo peke yake. Ondoa vinyago kwenye moyo wako. Tatizo watu wanatembea na vinyago vya watumishi, ndio maana miujiza haupokei, ndio maana upati. Ondoa kinyago cha mwanadamu katika moyo wako, anguka pa Yesu, jisujudie Yesu, huyo ndiye mwenye muujiza wako. Achana na mwanadamu, anguka kwa Yesu.